Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale tena unapotega sikio lako kusikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na leo tena, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, nimekuja ili upate majibu ya maswali ambao kwa sehemu unaweza ukawa unajiuliza, na bila shaka Roho Mtakatifu akaweza kunipa ujumbe huu mahususani kabisa juu ya tatizo la ndoa za jinsia moja ambalo imekuwa kama kero na imekuwa kama ndio habari zinazozungumziwa katika baadhi ya mataifa ulimwenguni kote. Hivyo moja kwa moja bila kupoteza muda, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ninaingia katika kichwa cha somo husika kilichobeba sura hii kinachosema dhumuni la ndoa za jinsia moja ni ili uzao wa Mungu usiongezeke, ili uzao wa shetani umiliki na kutawala. Hivyo moja kwa moja, ndugu msikilizaji, tambua kwamba kuna uzao wa kifalme na kadhalika, shetani naye ana uzao wa chini. Hivyo moja kwa moja, kabla hatujaingia kiundani juu ya somo letu la leo, tuone kwanza nini maana ya ndoa. Kabla hatujaingia kiundani juu ya somo letu la leo, tuone nini maana ya ndoa. Ndoa ni muunganiko wa mwanamke na mwanaume walioamua au kwa ridhaa yao wenyewe kuishi pamoja kama mke na mume. Ndio maana ukisoma pia maandiko matakatifu yanatuambia Bwana akaona si vyema mtu huyu akae peke yake, akampa msaidizi wa kufanana naye. Kwa kuna watu wanaharibu maandiko, kuna watu wanafundisha maandiko kwa fikra zao au kwa kutegemea akili zao wenyewe, lakini hawapendi kumuomba Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu anayetupa tafsiri halisi ya neno la Mungu ndani ya kitabu kitakatifu. Hivyo moja kwa moja, ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, nimekuambia ndoa ni muunganiko wa mwanaume na mwanamke walioamua kwa ridhaa yao wenyewe kuishi pamoja kama mke na mume. Ndio maana ukisoma maandiko kwamba kwa nini tumesema ndoa ni muunganiko? Ndio maana maandiko yanasema alichokiunganisha Mungu. Ina maana Mungu ikiwa alimtoa mwanamke kwa familia yao na mwanaume kwa familia yao, akawaleta pamoja, wakaridhiana wao wenyewe kwa wenyewe kwamba wawe mume na mke, moja kwa moja wanakuwa tena sio wawili bali ni mwili mmoja. Hivyo kwa uthibitisho wa kimaandiko kuwa mtu atamwacha baba yake na mama yake na kuambatana na mmewe ni katika hichi kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 4 hadi wa 6. 19:4 mpaka 6 inasema hivi: akajibu akaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Hapo mwanzo Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke. Kwa watu kila mmoja anatakiwa ajue kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mtu mume na mtu mke. Alafu akasemaje? Akasema kwa sababu hiyo mtu ambaye ni mume sasa, mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hapa tunaona ni mke na mume aliyeweza kuwaumba Mungu. Na akasema kwa sababu huyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Mkewe maana yake ni nini? Ndio huyu mwanamke. Lakini leo watu wanaachana na baba zao na mama yao, wanaambatana na mwanaume mwenzao. Na ndivyo ambavyo tunaona wanaziita ndoa za jinsia moja. Kwa nini wanasema jinsia moja? Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na naye ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si mwili tena, Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Aliyewaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Hapa ni nini ambacho tunapata katika mfululizo wa kipindi hichi ama neno la leo? Moja kwa moja Mungu anachojua alieleza kwamba mwanaume atatoka katika nyumba ya baba yake ataambatana na mkewe. Lakini leo tunaona wanazungumza mambo ya ndoa za jinsia moja. Hapa kuna nini ambacho wengine wanaweza wakatafsiri mashirika ya kidini yanaweza akatafsiri, wachungaji ambao wamejiita wajaitwa hawana Roho Mtakatifu na wala hawapendi kuongozwa na yeye Roho Mtakatifu. Moja kwa moja watajikuta wanajikita kuwaambia watu ndoa za jinsia moja, maanake ni kati ya jinsia mwanamme na mwanamme. Ndoa za jinsia, ndio maana hapa anasema ndoa za jinsia moja, maanake wanamaanisha nini? Kuna jinsia ya kike na kuna jinsia ya kiume. Kwa hiyo leo wao wamebadili amri, wamevunja sheria ya Mungu ya mwanamke na mwanaume kuoana. Na tunaweza tukaona lengo kubwa la Mungu kuumba kati ya mwanamke na mwanaume na ili waoane, kwa uthibitisho wa kimaandiko ni ili kitokee nini? Ni ili kitokee nini? Manake hapa tutaona kwamba ni jinsi gani Bwana anaeleza na maandiko yako wazi kabisa kwamba mwanamke atatoka, sio mwanaume atatoka kuambatana na mwanaume mwingine. Lengo la Mungu kumtoa mwanaume aende kwa mwanamke ambaye ana jinsia tofauti na mwanaume ni ili wafanye nini? Ni ili wapate nini? Katika kitabu hichi cha Mwanzo tuone Mwanzo 1:27-28. Mwanzo 1 ule mstari wa 27 mpaka 28 unasema hivi. Tasoma kama ilivyoandikwa katika kitabu kitakatifu cha Mwanzo 1:27. Inasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Cha kwanza tambueni kwamba Mungu amekuumba wewe unayenisikiliza kwa mfano wake. Alafu hapa anasema akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Hizi ni jinsia mbili tofauti. Hizi ni jinsia mbili tofauti. Na lengo la Mungu kuweka jinsia hizi mbili tofauti, moja kwa moja kuna mmoja hapa ambaye yeye ndo anawekwa kwa ajili ya kuleta uzao. Maanake yeye ndo anabeba mimba. Kwa hiyo hapa anasema mstari wa 20 ngapi? 28. Mungu akawabarikia huyu kati ya mume na mwanamke aliyewaumba. Akawabarikia Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke mkajaze nchi. Hapa tunaona mwanamke na mwanaume walioumba. Tayari Mungu alishatamka maneno kwamba akawabarikia, sio kwamba atawabariki. Akawabarikia Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke mkajaze nchi. Wakajaze nchi na kuitiisha na wakatawale. Hapa tunaona hapa mkatawale samaki baharini, ndege wa angani na kile kiumbe chenye uhai kiatambaacho. Manake pale wanapopata uzao ambao tayari Bwana anasema wakabarikiwa wakazae na kuongezeka. Manake wale watoto watakao wazaa pale ambapo wanapokutana kati ya mwanamke na mwanaume, mwanamme na mwanamke au mwanamke na mwanaume, moja kwa moja dhumuni la Mungu ina maana kizazi kile kiongezeke, alafu kijigawe kikamiliki. Mwingine akamiliki anga, mwingine akamiliki bahari, mwingine akamiliki ndege na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Sasa hapa nini ambacho Bwana anataka tupate zaidi kupitia Roho Mtakatifu? Manake kama Mungu aliweka ili wakazae, je, mwanaume ambaye ndo jinsia moja anapokutana na mwanaume mwenzake, je, kile ambacho ni mbegu ya kuzalisha anaweza kumzalisha mwanaume? Umeona wapi mwanamume akajikuta amefunga ndoa na mwanaume mwenzake alafu kwa lengo la kwamba akazae?
ili wakaongezeke. Moja kwa moja ni uchafu, moja kwa moja ni kuwakiana tamaa, moja kwa moja ni watu ambao wamejikuta wamepata fedha. Tukiongelea kwamba hata viongozi wa serikali, hata viongozi wa dini, kuna wakati mwingine wanakuta wamepata fedha, yani wamebarikiwa katika ngazi za ofisi ama ngazi za kibiashara wanazozipata, nafasi nyadhifa fulani fulani wanazozipata. Fedha zinapokuwa zimeingia nyingi, ndio pale mwanadamu ambapo anaongeza mambo ambayo mambo haya ni yapi? Ni pale ambapo anaongeza kuwaka starehe, anaongeza starehe, anafika hatua hati anamkufuru Mungu. Manake ana uwezo wa kifedha. Kwa hiyo anatafuta ni raha gani nifanye ya kunifurahisha. Inafikia mtu mpaka unamgeuza mwanaume mwenzio kinyume na maumbile. Pale kuna faida gani? Pale tunazalisha nini? Hakuna chochote kinachozalishwa zaidi ya kujikuta leo hii haya tunayoyasikia yanaibuka yalizalisha hasira kali ya Mungu. Ndio maana wakati ule Sodoma ilifikia hatua waliongezeka, wakafikia hatua ya kile ambacho wanakipata ama kipato ama fedha ambayo imewapelekea wanashindwa hata kujua fedha hii nitumie kwa matumizi gani. Kwa maana fedha yote unaifanya ukaipata, kazi yote unaifanya ukaipata ile fedha, lazima ujue kwamba fedha hii itumike kwa matumizi gani. Hivyo watu wanajikuta fedha wanazozipata wanaanza sasa kutumia kwa matumizi yasiyokuwa rasmi. Wananunua wanaume wakijaribu namna gani nipate raha, namna gani nitafute starehe. Na hizi starehe sio muda mrefu zitawatokea puani wote ambao mmejikuta mnajikita na swala zima la kufungisha ndoa za jinsia moja na kuwakiana tamaa. Ndio maana maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Warumi, wakaacha asili zao, wakaacha asili, mwanamke akaacha asili yake. Manake mwanamke nao anasagana, inaumiza sana. Na ndio maana tutaona hasira kali ya Mungu ya dhoruba, upepo, vimbunga, adha za kila namna. Hivyo wewe ambao unaendelea na tabia hii mpaka sasa hujafikiwa, unakuja wakati wako. Maana Bwana anasema atashuka, atamlipa kila mmoja, atashuka na ujira wake mkononi kumlipa mtu sawa sawa na matendo yake. Aliye kahaba atapokea ujira wa ukahaba. Aliye shoga, anayemgeuza mwanaume au mke wake kinyume na maumbile, atapokea ujira wa mshahara wake wa kile ambacho leo unakitenda. Ndio maana tunaona hapa hakuna uzao, hakuna uzalishaji kati ya ndoa ya mwanaume na mwanaume ya jinsia moja. Ndio maana Mungu akaweka kati ya ndoa, akaweka ndoa ya jinsia tofauti kati ya mwanamume na mwanamke. Lengo la Mungu akawabarikia wakazae. Manake Mungu hakuiumba dunia iwe utupu, bali aliiumba ikaliwe na watu. Kwa hiyo kama aliumba ikaliwe na watu, ni nani ambaye atapitisha kuleta uzao wa Mungu ama kuleta wanadamu? Ni mwanaume na mwanamke. Kwa hapa tunaona kuna lengo kubwa ama kuna dhumuni kubwa la uzao wa Mungu usiongezeke na uzao wa shetani uwepo, ili wajitie nao wanamiliki na kutawala. Utaona sehemu gani ambapo hizi ndoa za jinsia moja, ama utaona namna gani vitendo kama hivi vinapelekea kuua mbegu ya kimbingu, kuua mbegu ya Mungu. Manake Mungu anapoweka mbegu kati ya mwanamke na mwanaume, lengo ni wazalishe watoto wenye asili ya mbinguni. Kama hujasoma hata maandiko, Mungu alipoumba mbingu na nchi, kila kiumbe alikiweka kwa jinsi yake. Ndio maana Mungu akasema nchi itoe majani na mche utoao mbegu na mti na matunda na uzao matunda kwa jinsi yake.
Kwa hapa tunaona Bwana anakuwa anatoa kwa jinsi yake, na hivyo Mungu anapokuwa ameweka mwanamume na mwanamke, anakuwa anajua lengo ni kuleta uzao wa jinsi ya Mungu. Utaniuliza jinsi ya Mungu kwa namna gani? Wa jinsi ya Mungu kwa namna gani? Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa namna nyingine unaweza ukasema Mungu alisema tumfanye mtu kwa jinsi yetu, kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Hivyo wakati huo wanaume ambao tunasikia ndoa za jinsia moja, hapa tunapata shida kwamba je, uzao wa Mungu ambao unatakiwa tena uwepo duniani ili uitende kazi ya Mungu ya kuzaa, ili dunia iwe moja kwa moja inaendelea kuwa na uzao. Maanake hata Mungu alipoigarikisha dunia wakati wa Nuhu, Mungu alimwacha Nuhu na familia yake na wakweze, lengo la nini? Aendeleze uzao. Sasa leo tunaona vitendo vichafu vinavyofanyika. Leo mwanaume asipomuoa mwanaume mwenzake, asipooa mwanamke akaoa mwanaume mwenzake, kwa hali halisi tunaona kuna mapigo yanayokuja. Na haya mapigo ni wakati ambapo wanadamu walipokuwa wameongezeka juu ya uso wa nchi na wana wa uovu wakaonekana. Na ndipo Mungu akasema imefika mwisho, kwamba nimeona kila aliwazalo mwanadamu moyoni mwake ni baya tu siku zote. Na akapunguza mpaka miaka ya mwanadamu, akasema basi akiwa na nguvu miaka 80. Sasa mwanaume ambaye anageuzwa kinyume na maumbile, ana nguvu, kila kitu anakuwa ameharibiwa, nguvu za uzalishaji zinaharibiwa, hata nguvu ya kusema kwamba ataendelea kuishi kwa uchafu anaofanya hawezi. Ndio maana tunasema ni mwisho wa kila mwenye mwili, hasa yule anayepitisha au anayefungisha ndoa za jinsia moja au anayefanya mambo ya ushoga na ulawiti. Na hapa tunaona wanataka kulenga kuharibu uzao wa kiungwana, uzao wa kifalme, taifa takatifu, watu ambao watakuwa ni miliki ya Mungu, watakaotangaza injili yake. Leo watu wanapofanya uchafu, Mungu atafanya kazi na walio wachafu. Mungu anafanya kazi na watu ambao, nikiongelea bikra utanishangaa kidogo, lakini hili ni jambo ambalo Mungu alinifunulia. Akaniambia kwamba hakika mtu ambaye ameamua kumchagua anamfanya kuwa kiumbe kipya. Kama alikuwa kahaba akaamua kumtumikia Mungu, kama alikuwa mlevi akaamua kumtumikia Mungu, anasema tazama nimeyafanya yote kuwa mapya, tazama ya kale yamepita, tazama ni mpya. Kwa hiyo mtu huyo wakati huo anapoanza kutumika na Mungu, ndio maana maandiko yanasemaje, nanyi mtanitumikia. Ina maana anapomtumikia na Mungu anatumika. Ina maana mtu anatumika na nani? Na Mungu. Na kama anatumika na Mungu, Mungu anakuwa moja kwa moja anataka atumiwe, amtumie yeye kama yeye kufanya kazi yake, kuhubiri, kuponya. Na hapo anakuwa hataki mwingiliano wa mtu kumtumikia Mungu aliye hai na miungu na sanamu. Ule unaitwa ukahaba. Na kama unaitwa ukahaba moja kwa moja, ina maana kahaba ni mtu anayetembea na mwanaume huyu na mwanaume, kwa maana moja kwa moja anakuwa hana ubikra, anavunjwa ubikra wake. Tutakuja kufundishana kwa habari ya kwamba ni jinsi gani Mungu anapokuwa amekufanya kuwa mpya, unarudi katika ubikra wako. Hivyo moja kwa moja anakuwa amekufanya bikra kwa ajili ya kutumika, maanake ni kitakatifu. Bikra ni kitu ambacho hakijatumika. Kwa hiyo anaweza akakufanya kuwa mpya kama mtu ambaye hajawahi kutumika, ili yeye mwenyewe aweze kutumia kwa ajili ya kazi yake, kupeleka injili, kuhubiri, kutoa nabii, kufanya nini na namna ambavyo Mungu inakuwa inampendeza. Hivyo nimeona ni jinsi gani, ndugu mtazamaji, Mungu alivyoweza kuchoshwa na hali halisi ya mwanadamu kuvunja sheria zake, kuvunja amri yake, na akaweza kunipa kitabu cha Mathayo 24. Akanambia kama itakavyokuwa hali, Isaya 24, samani ni Isaya 24, kama itakavyokuwa hali ya makuhani ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wao. Kama ilivyo hali yake anunuaye ndivyo itakavyokuwa hali yake auzaye.
Bwana akasema ataifanya dunia kuwa tupu. Na ataifanya kuwa tupu kwa sababu gani? Wanaume wameakiwana tamaa, kugeuzana kinyume na maumbile. Ataifanya kuwa tupu. Na wakati huo anaposema ataifanya dunia kuwa tupu, hebu tuone Isaya hapa, Isaya 24, na tunaona namna gani Mungu anavyoanza kuharibu, kuadhibu dunia kwa kila mmoja ambaye anatenda vitendo viovu. Anasema dunia hii itafanywa kuwa tupu. Isaya 24 mstari wa 3. Dunia hii itafanywa kuwa tupu kabisa. Na maana Mungu hatavumilia kuona ushoga, kuona ndoa za jinsia moja, mwanamke na mwanaume, au mwanamme anazini na mnyama ama mwanamke anazini na mnyama. Hatavumiliana. Hatavumiliana. Nilitoka kuongea miezi iliyopita, nilifundisha somo kadha, ni kama mwezi umepita hivi, kwa habari ya Mungu hatachukuliana na waovu, na hatujachukua muda, siku kadhaa zimepita, miezi kadhaa, wiki kadhaa. Baada ya hapo Brazil wakamjaribu huyu Mungu, wakajua kwamba Mungu anafananaje. Hapa anatuambiaje? Tunaona anasema dunia hii nitaifanya kuwa tupu na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hili. Dunia inaomboleza tu. Unaona namna gani dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu umedhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia nao wanadhoofika kwa ajili ya upepo mkali, dhoruba, vimbunga mnavyoviona. Tena anasemaje? Dunia hii imetiwa unajisi, mstari wa 5, dunia hii imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa. Mashoga, ndoa za jinsia moja zinatia dunia unajisi, kwa maana wameziasi sheria, wameasi, wameziasi. Uasi ni dhambi. Wameziasi sheria. Sheria ya Mungu ni mwanamume na mwanamke kuoana. Wamebadili amri, manake wamebadili na amri. Tunaona maandiko kwamba hata wanaopitisha ndoa za jinsia moja, wanaokubaliana kama mapapa, kama wachungaji wa madhehebu ambao yanaanza kuungana, Lutheran wanaungana, KKT wanaungana. Lengo ni kwamba kuna ndoa zinazoenda kufungishwa katika madhehebu ambao tunaanza kuziona sasa. Ingia kwenye mtandao utaona wanaume wanafungishwa ndoa. Tena dunia imetua unajisi kwa watu wanaokaa, kwa maana wameziasi sheria, wamebadili amri, wamelivunja agano la milele. Agano ni nini? Ni makubaliano, ni mapatano ambayo Mungu alifanya mwanamke na mwanaume. Hatahama kutoka kwa babake, hataambatana na mkewe, na hawatakuwa tena wawili, bali watakuwa mwili mmoja. Na kama Mungu amewaunganisha. Sasa naomba unijibu wewe unayefungisha ndoa za jinsia moja, wapi Mungu amewaunganisha hao kuwa mwili mmoja? Na hapa nasema Mungu kwamba Mungu akiunganisha kati ya ndoa, akiunganisha kati ya mke na mme, asipatikane wa kutenganisha. Hivyo Mungu amekasirishwa kitendo ambacho leo hii wanaume wanaunganishwa kuwa mwanaume na mwanaume. Ndio maana upanga wa Bwana unaendelea COVID-19. Ndio maana upanga wa Bwana, upepo, dhoruba, mvua hazipo. Na hata zikiwepo nyingine zinaharibu miundombinu, watu wanachukuliwa, watu wanasombwa. Angalia hapo Afrika, angalia Malawi, angalia Ghana inayopitisha nayo mambo ya ndoa hizi. Angalia mataifa ya Afrika, Tanzania, Kenya, Uganda, ambao na hivyo vitu vimeanza kunyemelea na viko chini kwa chini. Lakini yote nitakuja kukuambia misaada inayoingia. Hakuna cha bure. Hakuna cha bure. Na tuone ile malengo ya shetani kuleta ndoa za jinsia moja kupitia mtu ni hii. Kwa uthibitisho huu tuone ndoa, malengo ya shetani kuleta hizi ndoa. Kutoka, ukiangalia kitabu cha Kutoka 1, Kutoka 1:8-10, nisome hapa Kutoka 1:8 mstari wa 10 anasemaje? Kitabu cha Kutoka 1:8 mstari wa 10 nasema hivi: basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu, akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Huyu ni mfalme mpya aliyetawala Misri, hata Yusufu alikuwa hamjui Yusufu. Alafu akaambia watu wake, huyu mfalme, angalia leo wafalme wanaotawala nchi, wanaokubaliana na kupitisha ndoa hizi za jinsia moja, tuwaangalie sana. Mungu hawajui watu hao wamepitishwa na nani. Hata katika kura wengine hawajapitishwa.
Wamepitishwa kiolela holela. Tunaweza tukaona kama taifa la Tanzania watu wamepitishwa wapi kwenye kura kuwa rais? Wamepitishwa wapi? Mtu ameingia, ndio maana nasema basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu, akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli. Manake wana wa Israeli ni sisi ambao tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Anasema ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Tunaona hapo huyu mfalme anasema wana nguvu kuliko sisi, na watu wa Mungu kweli wana nguvu. Haya na tuwatende kwa akili. Tunaona anasemaje huyu mfalme ambaye hata Yusufu hamjui? Anasema na tuwatende kwa akili wasije kuongezeka. Lengo la Mungu ni tuongezeke, tuzae na kuongezeka. Hakuiumba dunia kuwa utupu, bali ikaliwe na watu. Lakini muone huyu mfalme wa Misri muovu, asiye na huruma, asiyeona haya, anafikia tu anawaambia watu wake, maanake watu wake ambao hawajaokoka, watu wake ambao hawamjui Mungu, watu wao ambao hawajaamua kumpa Yesu maisha yao, anawaambia watu wake, angalieni wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya na tuwatende kwa akili. Akili gani hizi? Tutaziona. Wasije kuongezeka tena ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kututoa katika nchi hii. Hapa tunaona wao wanataka kuendelea kushika nchi. Kwa hiyo hapa anasema tuwatende kwa akili. Hizi ndoa za jinsia moja ni kutenda kwa akili, ili mwanaume anapokutana na mwanaume mwenzie anazalisha nini? Anazalisha kitu gani? Kwanza anaharibika. Unakuwa kwanza hata tayari umeharibu nguvu kazi ya taifa. Mwanaume anayegeuzwa kinyume na maumbile ana nguvu gani? Anakuwa kama nyanya, anatepeta. Kama vile tunajua anasema wanawake, utamuona yani ametepeta, hana nguvu. Hata kufanya kazi kwa jasho hawezi. Na maandiko anasema mwanaume atafanya kazi kwa jasho. Huyo mwanaume anayegeuzwa kinyume na maumbile anaweza kumzalisha mwanamke? Anaweza kuzalisha wapi? Ndio tunaona huyu mfalme wa Misri anaweza kuongea na watu wake na kuambia, angalieni wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi, na tuwatende kwa akili. Hizi akili wanaotutenda wafalme ni zipi? Ndipo wanapojikuta wanaingia mikataba, pale ambapo wanajikuta wanatakiwa kutekeleza majukumu yao kwa wananchi wao. Wanapoyashindwa wanaenda kukopa, au kwa namna nyingine wanaenda kuomba msaada, au wanaletewa msaada. Hakuna msaada wa bure. Nitalitoa somo hilo la msaada kwa upana zaidi. Hakuna msaada wa bure. Lazima ugharamike shambani kwa mtu upate chakula. Lazima ugharamike hata kwenye mambo ya Mungu. Mwanamke Ana aliyekuwa analia kupata mtoto aligharamika kwenda kwa Eli na kutoa sadaka mmeo. Ukisoma maandiko alikuwa anampa tena kuliko Penina. Na tunaona Daudi naye aligharamika kuhakikisha anamjengea Bwana madhabahu ili tauni izuiliwe, manake hakuna cha bure. Sasa tunaona misaada hii inayokuja ni tunatendwa kwa akili, na lengo la shetani ambaye ni mfano wa mfalme wa Misri, lengo lake anatenda kwa akili, maana anasemaje? Wasije kuongezeka tena ikatokea vita. Manake katika ufalme wa Mungu kuna vita. Manake hata Mungu alimwambia Joshua na kutuma, nenda Ai, nimeutia mkononi mwako, kafanye vita. Kwa hiyo wanajua kuna vita vinatakiwa vifanyike, na wanajua wasije wakaungana na adui zetu, wakaungana wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kututoa katika nchi hii. Kwa lengo ni kwamba wanataka waendelee kushika nchi. Lengo wanataka Mungu asipate uzao ambao utakuja kupigana kama vile Joshua alivyopigana akaumiliki Ai, ukawekwa mkononi mwake. Yeriko iliyokuwa imezungukwa, walipopiga kelele ikavunjika. Hichi ndicho ambacho shetani anakiangalia ili aendelee kutawala serikali, aendelee kukatawala kiti, iwe ni cha urais, iwe ni cha ubunge, iwe ni cha waziri.
iwe ni cha unaibu waziri, iwe ni cha wenyekiti, iwe ni cha nini. Ndio mpango mzima wa shetani ambao nimekuambia ni malengo yake. Na tuone namna nyingine ni namna gani shetani alipata mwanya. Nikiwa nafikia kuhitimisha, tuone ni namna gani shetani alipata mwanya huu mpaka akapanda mbegu hii ovu ya ushoga, ulawiti, usagaji, kugeuza kinyume maanake na maumbile. Ni katika hichi kitabu cha Mathayo, shika yebe naye ramasata, vinahuzunisha sana, na ndivyo Mungu ataichoma nchi kwa moto, atachoma kwa jua kali mpaka watu watasema tunatamani tupate chakula cha kutosheleza, hakuna, uchafu unaoendelea. Atachoma masoko, ndio maana tunasikia masoko yanaungua, misitu inaungua moto, vyanzo vya maji, mito vinakauka, ushoga kama huu. Mathayo 13 mstari ule wa 24 mpaka 26 unasemaje? Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Huu ni mfano wa Mungu kwamba anatoa mfano kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu. Hata mwanamume anapokuwa amekutana na mwanamke anapanda mbegu, tena mbegu njema ya kuja kuzaa utume ndani yake. Ana utume, ana unabii, ana uinjilisti, ana haki, ana upendo, ana ukamilifu ndani yake. Ndio maana anasemaje, umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Konde nini? Ulimwengu huu. Mungu alitupanda ulimwenguni hapa, akapanda mwanaume, akapanda mwanamke, lakini akasema watazaa wakaongezeke, ili Mungu apate uzao wa kifalme, watu wa miliki ya Kristo, waungwana, wasio na mawaa kama kina Danieli. Hapa tuone mstari wa 25 anasemaje? Lakini watu walipolala, hapa tunaona sasa, lakini watu walipolala, nini alipolala? Kanisa lililopewa wajibu wa kuona. Anasema lakini watu walipolala, akaja adui akapanda. Kumbe adui katika ufalme wa Mungu, Mungu anapanda mbegu njema ambao ni watoto wa kifalme, watoto wa ufalme wa mbinguni ambao walitakiwa kuzaliwa kutoka kwenye nyonga ya mwanamke na nyonga ya mwanaume na viuno vya mwanaume. Na lengo Mungu alipanda hivyo wakazae na kuongezeka, wakajenga ufalme wa Mungu hapa duniani kwa uthibitisho wa lile neno la Mungu. Wanafunzi wake walimwambia tusali vipi? Akasema salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hawa ndio walikuwa wanatakiwa kupandwa mbegu njema katika konde duniani kupitia uzao wa baba, kupitia uzao wa mwanaume na mwanamke, ili Mungu apate uzao mwema. Lakini sasa walipolala, lakini watu walipolala, ambao ndio hawa kanisa, maana kanisa nao linazaa mwanamke aliyeokoka, mwanamke ambaye mwanaume aliyeokoka anazaa mbegu njema, watoto walio na adabu, watoto waliojaa hekima, maarifa kutoka kwa Mungu. Lakini watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baada hapo akaja akapanda nini? Walipolala, kanisa lilipolala, amka. Kanisa lilipolala, adui akaja akapanda ushoga, akapanda uzinzi. Na ndipo maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo 15:13, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni hapa chini ya dunia, pando la ushoga tunaling'oa kwa mkono ulio na nguvu na mkono ulio na uweza. Tunang'oa katika Afrika, katika Afrika Mashariki, Afrika nzima na Ulaya tunayang'oa. Na Bwana akasema yateketezeni kwa moto. Ndivyo ambavyo mashoga mtakavyong'olewa kwenye taifa hili, ndivyo mtakavyong'olewa kwenye bara la Afrika, Afrika Mashariki, bara la Afrika zima na Ulaya, mtang'olewa. Na mtaniuliza mtang'olewaje? Mmeona kwa mfano wa magonjwa kama COVID-19 hayawaachi. Tunaona namna ambavyo volcano hazitawaacha, ndio mnavong'olewa. Tunavyoona vimbunga ambao ni upepo Ambao Bwana aliambia kutakuwa na upepo katika sehemu baadhi ya maeneo Afrika na nje ya Afrika, Ulaya. Ndio kung'olewa mafuriko yanayoendelea hata kukabili Malawi hapo kwa upepo ule, Madagascar. Bado na nyie mataifa ya pembeni hamjapatwa na hali kama hiyo. Mungu anawaambia jifunzeni kwa mtini, kwa wenzio ambao nao wana mambo machafu, jifunzeni, kwa maana nyinyi sio watakatifu. Mataifa ambao bado hayajapigwa na upepo, hayajapigwa na magonjwa kama India, Italia, jifunzeni, geukeni, acheni mambo ya ushoga. Tunakemea, tunalaani wanaogeuza mwanamke kinyume na maumbile, wanaomgeuza mwanaume mwenzake na anafunga ndoa, tunalaani na tunawalaani hakika, na laana hii itakuwa juu ya nyumba zenu, na ndipo Bwana atakapopita nyumba yote inayohusika na mambo ya ushoga, utaona namna ambavyo moto utakavyowaka, mtaona namna ambavyo magonjwa yatakavyowakata, mtaona namna ambavyo mtakavyochinjwa. Hivyo tunahimiza kanisa liamke. Ndio maana mstari ule wa 26 nikiwa nahitimisha, anasema baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana magugu. Maanake baada ya hapo ngano ya ufalme, ngano ni wana wa ufalme, ngano ni hao wana wa Mungu wanaotakiwa kuongezeka wakamiliki na kutawala, yakaonekana huko na magugu. Ndio maana leo tunaona na mashoga yanaonekana, mashoga wapo, wasagaji, walawiti tunawaona wapo, lakini shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya mti. Kila mti unaozaa ushoga, upanga uko juu ya shingo zenu, mtakatwa na hamtakuwepo tena katika uso wa nchi, kwa maana hasira kali ya Bwana haikugeuka na kuacha mataifa yanayoendelea na ushoga na yanayoendelea kupitisha ushoga na wanaofanya mariziano ya ushoga na wao shoka liko vichwani mwa wafalme hao. Amen.